Ya muungwana aliweza kusema tuendelee kuienzi na kuiishi vizuri kwa sababu ili nchi yetu iendelee kuwa na amani bora zaidi. Lakini ninaye hapa baba mwingine, mwanamume mwingine, baba mwingine, unaweza kumwita babu mwingine, ana majina mengi mengi sana kutokana na muonekano wake. Za wakati huu
Swali
unafahamu kwa jina gani?
nafahamika kwa jina la Mzee Kutoka.
Okay, nilipokuwa nazungumza na brother pale, tunaienzije siku hii hapa? Kuna ulikuwa unamtolea maelezo mwenzangu pale, nitamani tujue kwa pamoja tunaienzije kwa upande wako siku hii hapa ya Mashujaa.
Mimi ningependa kama kuienzi siku ya Mashujaa, wale kaka zetu au baba zetu waliopigana vita, bahati mbaya waliokufa wamekufa, lakini waliobaki, nilikuwa naiomba serikali kama kuna uwezekano wapewe angalau kifuta jasho.
Wewe una uhakika gani kwamba kifuta jasho akijawatembelea?
Akijawatembelea, maanake naona wengine wanaishi maisha magumu sana.
Wewe kwenye ukoo wako kuna mtu yoyote ambaye amepigana vita na hajapatia kifuta jasho na hajapatiwa?
Kuna jirani yangu siamini kama amepatiwa kutokana na maisha anayoishi,
Ah, okay, maisha yake anajieleza kabisa, japo na yeye alikuwa miongoni kati ya vita vimoja hapo.
miongoni ya wale watu waliopigana vita ya Uganda.
Okay, Eugene Peter, hayo ni baadhi ya mawazo yao hapa. Watu wengine wakitizama waliopigana vita watizame kwa jicho la tatu kuweza kupatiwa basi vifuta jasho, kwani nao ni miongoni kati ya walioweza kupigania nchi.
BT Busy Traffic.